USM Alger wapinzani wa Yanga kutua kesho kutwa Alhamisi. E bwana, safari ya wapinzani wa Yanga kwenye mchezo wa fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya USM Alger kutoka nchini Algeria Alhamisi saa majira ya mchana wanatarajiwa kutua nchini Tanzania kwenye airport ama uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa fainali dhidi ya Yanga. Mchezo huo wa fainali ya kwanza unatarajiwa kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga watakuwa wenyeji wa mchezo huo utakaofanyika Mei 28 ambayo itakuwa ni Jumapili majira ya saa 10 kamili za jioni. Na faida kubwa kwa Yanga kuelekea katika mchezo huo ni kulingana na kwamba saa 10 jioni ni mida ambayo bado huwa kuna jua jua kali fulani hivi kama hali ya hewa haitabadilika, na mara zote Waarabu wamekuwa wakishindwa kabisa kumudu mazingira hayo. Kwa hiyo ukitizama kwa namna moja ama nyingine mchezo huo utafanyika majira saa 10 kamili jioni, lakini USM Alger Alhamis wanatarajiwa kutua nchini Tanzania tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Yanga. Yanga kuelekea katika mchezo huo wanahitaji kupata matokeo kuanzia mabao mawili na kuendelea na kutoa ruhusu wapinzani kupata bao ili kujihakikishia nafasi nzuri katika mchezo wa pili wa marudiano, ambapo uongozi wa Yanga tayari ulishaweka mipango sawa, ikiwa pamoja na kutangaza tiketi za viingilio vya mchezo huo, ambapo kiingilio cha Royals, kiingilio cha bei kabisa kinapatikana kwa shilingi 200,000, lakini katika 200,000 hiyo kukiwa na uhakika kabisa wa mwananchi kuweza kupata jezi ya Yanga ile ya ubingwa mara 29 wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini ukiachana na ubingwa huo wa 29 utapata baadhi ya vitu kama usafiri kutoka hotelini mpaka uwanjani, lakini vinywaji, chakula, kula kujigaragaza. Lakini VIPA kiingilio jana ambacho kimetajwa na afisa habari wa klabu hiyo ALLY Kamwe ni shilingi 100,000. Hivyo tiketi ya VIPA inapatikana kwa shilingi 100,000 na tiketi nyingine VIP B ni shilingi 30,000 na VIP C shilingi 15,000, huku tiketi ile ya mzunguko ikiwa ni shilingi 5,000. Lakini mwananchi, kasi ya ukataji tiketi imeonekana kuwa kubwa kabisa kwa sababu ni mchezo wa kihistoria, jambo ambalo sio kawaida kwa tiketi kumalizika mapema, lakini safari hii mambo yatakuwa ndivyo sivyo kwa sababu ni mchezo wa kihistoria. Tayari tumeshaona baadhi ya Watanzania wanaoishi DR Congo, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Afrika Kusini na Algeria wameshaanza kutoka tayari kwa ajili ya kuwahi mchezo huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo USM Alger Alhamisi wanatarajiwa kutua nchini Tanzania tayari kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Wanatarajiwa kutoka Jumatano majira ya jioni jioni na kisha wanatarajiwa kufika mchana hapa nchini Tanzania. Hivyo wapinzani hao USM Alger tayari watatua hapa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao na watapewa uwanja wa Gymkhana kwa ajili ya maandalizi yao. Kwa hiyo watajifua katika viwanja vya Gymkhana ambavyo vinapatikana kule Posta jijini Dar es Salaam. Hivyo hiyo ni taarifa kutoka nchini Algeria ambayo tayari imesharipoti kwamba kikosi chao USM Alger kinatarajiwa kutua hapa mapema kabisa Alhamisi, ambapo wakifika Alhamisi mchana watapumzika, kisha wataanza maandalizi yao usiku Alhamisi usiku, wana Ijumaa usiku, Jumamosi watafanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo ni siku moja kabla ya mchezo kwa mujibu wa CAF huwa inaruhusiwa. Lakini pia watapata nafasi ya kukagua uwanja wa Taifa, lakini pia wataweza kuzungumza na waandishi wa habari hiyo siku ya Jumamosi, kwa maana ya kwamba kocha atazungumza na waandishi wa habari kwa ajili ya kuelezea kuelekea katika mchezo huo nini ambacho amejipanga kuhakikisha kwamba na anaelezea vipi wapinzani wake Yanga na mipango yake na anaizungumza vipi fainali hiyo. Kwa hiyo ni mambo kama hayo katika maandalizi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, fainali ya kwanza kati ya Yanga dhidi ya USM Alger ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 28. Mchezo wa marudiano unatarajiwa kufanyika kule nchini Algeria ambapo Yanga wao nao pia watakuwa ugenini. Lakini mara baada ya safari hiyo, Yanga pia wanatarajiwa kujiandaa moja kwa moja kusafiri kuelekea nchini Algeria kwa kuwa watakuwa na siku 7 pia nyingine za maandalizi kuelekea katika mchezo huo, 2 za kusafiri, 4 za kufanya mazoezi Na moja ile kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanacheza. Kila la heri wananchi katika mchezo wenu dhidi ya USM Alger.